Samahani, sikutaka kukuharibia mpango wote katika kampuni yako, lakini sikujua kama mama yako atarudi hapa. Unajua mimi na mama yako hatupatani, eh? Nadhani unalijua hilo na tayari nilishakwambia. Kwa hiyo mimi itabidi niache kazi, siwezi kufanya kazi na Megan.
Linda, hebu tafadhali punguza hasira. Naelewa uchungu uliokuwa nao juu ya mama Megan, lakini hebu mpatie nafasi. Yawezekana vitu ambavyo uko navyo katika akili yako sivyo ambavyo alivyo sasa hivi. Naelewa, hata ningekuwa ni mimi nisingetamani hata kumsikia akiwa anaongea, lakini mimi nakuomba kama binti yake ambaye mimi pia ni chanzo kikubwa sana cha mama Megan kwenda polisi na kwenda kufungwa, naomba umsikilize.
Nachojua ni kitu kimoja, ni kwamba huyu mwanamke hawezi kubadilika. Ni kinyonga, tena ni nyoka mwenye sumu kali. Mwangalie uso wake, unatia huruma kwa sababu hana chochote anachoweza kukifanya kwa sasa hivi, lakini pindi atakapopata kile anachokitaka, makucha yake ataanza kutoka. Siko tayari aweze kumuumiza mamangu tena. Siko tayari aweze kumpeleka mamangu hospitali akapate kulazwa. Ndio maana sitaki ukaribu kabisa na huyu Megan. Kwangu mimi nilishamfuta kama mwanafamilia.
Linda, pole sana kwa maumivu ambayo mama Megan amekupitisha, lakini ngoja nikwambie kitu kimoja. Mwanzoni hata mimi nilikuwepo na waza kama wewe, na mtu yoyote angeniambia kitu chochote nisingeweza kumwelewa, lakini nimekuja kumwelewa. Mama Megan amejifunza, na hapo alipo kiukweli hakuna kitu asichokielewa. Mi naomba umpe nafasi na kuhakikishia, na wewe utakuja kumwelewa kama nilivyomwelewa mimi. Atamwomba mamake msamaha, naamini.
Aliyekwambia hapa ni nyumbani kwangu nani? Aliyekuelekeza hapa nani? Unagongaje mlango asubuhi na mapema namna hii, Nelson? Eh? Nimeshasema sitaki kitu chochote kinachohusiana na nyinyi. Ni kitu gani niweze kukuambia uweze kunielewa? Kama ni mama yako anaumwa hapa sio hospitali, wala mimi sio daktari, wala mkunga wa jadi. Tafadhali, sitaki usumbufu kabisa na nyinyi. Wakati nakula mema ya nchi, mniache. Hii dunia ni kubwa sana, kila mtu anaweza kula mema ya nchi kwa wakati wake.
Nisamehe dada kwa usumbufu, sikupanga kuja kukusumbua, lakini hali ya mama imezidi kuwa mbaya. Dada Kidoti, najua kwamba tulikukosea, hatukukutendea vizuri. Tusamehe sie, hatuna mahali popote pengine pa kwenda. Wewe ndo dadangu ninayemjua. Tafadhali mama anaomba basi hata akaombe apate nafasi ya kukuomba msamaha, ili hata umauti utakapomkuta aweze kufa akiwa ameomba msamaha. Tafadhali dada Kidoti, unaweza kutimiza ndoto hiyo ya mama?
Kumbe mkipatwa matatizo mnajua kukumbuka watu, eh? Sasa hivi ndo ameona niombe msamaha kwa sababu anataka kufa. Afe? Kwani mimi nimeshikilia maisha yake? Sikiliza nikwambie Nelson, wakati mlipokuwa mnaninyanyasa sijasahau, bado kidonda ni kibichi. Unatakiwa uelewe hilo. Nyumbani kwangu sitaki mtu, sitaki takataka ya mtu. Mama yako yule Mandawa, kama alivyokuwa anasema, hataki sagamba katika nyumba yake, nami ndivyo ilivyo. Kama anakufa akufe salama.
Dada, nisaidie mwenzako, mzigo umenielemea na mama hata hapati nafuu. Tafadhali dada, naomba na kuomba tusamehe, twende ukamsalimie mama, hata angalau labda anaweza akapata nafuu. Dakidoti, na kuahidi hata ukiamua kunigeuza mtumwa baada ya mama kuweza kuonana naye, mimi niko tayari, nitalipia kwa gharama yoyote, lakini usikatae.
Inaonekana hata ukifukuzwa kwa kiasi gani huwezi kuondoka, si ndio Nelson? Umeng'ang'ania wewe hapa, hutaki kabisa kuondoka wala kusikiliza la na swala wala la nani, si ndio? Ngoja tuone itakavyokwenda. Baada ya kukaa kote huko, umekaa na mwanaume alafu sasa hivi eti unakuja nyumbani hivi. Mimi ndo ini, mimi ndo ini. Wakati wenzangu walikuwa wanalia watoto watoto wasikivu, lakini mimi nikapewa mtoto ambaye hawezi kunisikiliza hata kidogo. Mansur yule kibaka, yule mlala na maiti, ndiye ambaye umemchagua katika maisha yako. Umeniletea ni mkwe, nimempokea kwa mikono miwili, unaenda na kurudi kwa sababu gani? Mama, mama yangu, nikwambie mara ngapi jamani? Yule mwanaume ndo mwanaume niliyempenda, ndo mwanaume wa maisha yangu.
Ndio ambaye amekubali kuwa na kisirani changu, akakubali kuweza kukaa na kuishi na mimi. Mama, mi naomba tu uweze kumkubali. Naomba Mangi uweze kumpokea kwa mikono miwili, kwa sababu katika umri niliokuwa nao mama, hakuna mwanaume yeyote mwingine ambaye ananitaka. Mbona huoni hilo? Leo nitaongea kwa mara ya mwisho. Mansur, umeenda kwa huyo mwanaume, muite majina unayotaka kumuita. Nimesimama hapa mbele yako mama yako, sitopokea hata senti 5 kutoka kwa huyo mwanaume. Unaweza kuishi naye, unaweza kuolewa naye, mnaweza hata mkakimbia mkaamua kulala kwenye maiti, wala hata sitojali. Kila mtu amenitenga katika hii dunia, siwezi kushangazwa na wewe. Unajua mama, nashindwa kuelewa sasa hasira zako zinakuja wapi? Ni mimi kupata mume ama ni nini ambacho kinachokutia hasira? Kwa sababu mama, mimi ni mume tu nimepata, mwanaume wa kunisitiri. Watu wengine wako huko makanisani wanalia, lakini mimi nimechaguliwa na Mangi. Unajua ni wanawake wangapi wanamtaka Mangi? Mama, Mangi ni mwanaume ambaye ana upendo. Hebu mkubali, utaweza kuuona huo upendo wake. Mimi hautonisaidia kitu chochote Mansu. Umenisikia we mtoto? Hautonisaidia kitu chochote wala kunipeleka popote.
We kaka, hebu nilipe pesa yangu. Unafikiri kila wakati unakuja hapa na vipesa vyako vya kimachozi? Umenitumia kiasi cha kutosha. Tafadhali naomba pesa yangu. Kama huduma niliyokupatia ndivyo uweze kunilipa malipo yangu. Sio unavaa nguo zako na kuondoka. Hujui ni biashara ya watu. Unataka uondoke uache biashara tu hivyo?
Unampigia nani kelele we mtoto? Unampigia nani kelele? Sasa hivi singetakiwa uwepo shuleni unasoma. Huko huku unauza vitu vya ajabu. Kitu chenyewe unachokiuza mtu akikuangalia hivi anaweza kafikiri ni mtoto mdogo, lakini kumbe ni mtu mkubwa, mtu mzima. Sikiliza nikwambie, hakuna pesa yoyote ambayo unayokulipa. Sina pesa mimi za kuweza kununua binadamu. Nanuaje kiungo ambacho Mungu amekupa? Nawezaje kukilipia mimi? Alafu sikiliza nikwambie, usinipigie kelele hata kidogo.
Yaani we kaka unijui vizuri. Unijui vizuri mimi. Eti unasema nini? Nilitakiwa ni shuleni. Unaniona nimevaa uniform hapa? Sikiliza nikwambie. Umenitumia. Tena mwangalie na mkongojo wako mchafu. Alafu unakuja kuniambia kitu gani? Utanilipa pesa yangu. Yaani ukitaka kunijua kwamba Kidawa ni nani, ukitaka kunijua Kidawa nina rangi ngapi, usinilipe hiyo pesa. Nitakujazia watu wewe. Mali mpya kabisa hii unaiporomoa. Alafu unataka kusema nini?
Sasa wewe unampandishia nani kibesi? Yaani unakaa kabisa hapo unanigombeza. Sasa sikiliza nikwambie, na sikulipi na hakuna kitu chochote utakachokifanya. Wewe bado binti mdogo, lakini umeshaharibika. Umebeba sinia, sijui ni la magereza ama ni la wapi. Alafu unataka kuniambia kitu gani? Kwa kitu gani ulichokinipa mimi eh? Sasa nikwambie kitu chako, wala hata usijaribu kunifuata, kwa sababu nitapasua hiyo kichwa mara tatu.
Bro, mimi utanilipa jamani. Utanilipa. Ah, ulivyokuwa unakula huduma ulikuwa unafikiria nini? Ulikuwa unafikiria nini nakuuliza? Sasa ngoja nikuitie. Jamani! Nimechoka kufuatwa wewe. Umenisikia vizuri? Ungekuwa na pesa ungekuwa unakuja huku kwenye mabana kununulia hata pombe. Huna chochote katika mifuko yako. Una kazi ya kunifuata mimi kama kijibwa ama kipaka cha kufugwa. Sasa nisikilize nikwambie. Huna chochote katika maisha yako. Usinifate mimi. Sijazoea kutembea na maskini. Sijui hata nimetoka na wapi na wewe. Imetosha jamani. Nimetosha kuanza kufanyishwa kama vile mtu unaokatwa pesa. Sina za kukulisha.
Ina maana leo ndo umeniona mimi kwako kama mzigo? Hivyo vipesa 200 300 ndo ambavyo vinavyokutoa utu. Sikiliza nikwambie, mimi nimekuwa nikikulisha mbona mara moja moja nikipata mchongo. Mimi nimekupenda wewe. Pesa hazitokupeleka sehemu yoyote. Angalia mashavu namna anavyoshuka. Nani ambaye atakaye kustiri? Alafu sikujua kumbe una mdomo kama mama yako aisee. Yaani mtu anakujaribu kukupa hifadhi, lakini wewe huoni kama hiyo hifadhi ni kitu cha maana. Aisee, yaani unaniangusha sana.
Hivi wewe unakunywaga gongo ama unavutaga bangi wewe? Yaani wewe unanipa hifadhi, hifadhi ya nini? Sikukwambia kwamba kuolewa ni lazima. Mm? Sikukupigia kelele nikakwambia kwamba natafuta mtu wa kunioa masikini asiyekuwa na chochote.
Alafu baadaye mwisho wake tukaibe unga nyumbani kwetu. Ah, sifanyi hizo kazi wewe. Sifanyi hizo kazi kabisa. Ulikuja ukasema wewe ni tajiri. Ukasema una magari sijui majumba sijui kitu gani. Haya, hatuyaoni siku zinavyokwenda. Una kazi tu ya kuninyonya pesa zangu. Toka! Kijakazi wewe.
Sikiliza nikwambie Manzi, mwanaume afukuzwe namna hiyo. Mimi mwanaume na nitabaki na wanaume wangu. Wewe unaangalia pesa, utakuja kutembea na majini wewe. Mimi nilikupenda jinsi ambavyo ulivyo. Wewe kunisaidia tu hivyo 200 300 ndio vitu ambavyo vinakuletea wewe ukaanza kunipigia kelele namna hii tena barabarani unanidhalilisha. Sikiliza nikwambie Manzi, haya maisha tu mshikaji wangu. Na haya maisha leo niko hivi, kesho nitakuwa namna nyingine. Utahitaji msaada kutoka kwangu. Unataka kuniletea mambo ya ajabu ajabu bwana?
Hebu nenda kazitafute hizo pesa. Siku ukizipata ndo utajua namna ya kuruka na watoto wazuri. Hakuna kitu nilichokosa nyumbani kwetu. Kama unavyoliona lile jengo bungalow. Naishi maisha mazuri. Nakula asubuhi, nakula mchana, nakula usiku na wakati wowote ninaotaka. Siishi na njaa kama ulivyokuwa wewe. Sijui niliachaje kuona mashavu yalivyokukauka. Mashavu yamekukauka kama kuni mbichi bwana. Ah, hebu toka.
Hey, mama mkwe wangu jamani. Yaani unataka unipite tu hivi mama? Hata salamu za uongo mama yangu. Hata kuniachia kitu chochote jamani. Ah, ulivyokuwa mrembo, mtoto wangu ameoa. Tena ameoa mwanamke ambaye sijui hata nisemeje. Hata mke wa rais mwenyewe hawezi kukufikia namna ulivyo na urembo wako. Nikijaribu kutizama sijawahi kukutana na msichana mrembo kama wewe. Mama, 200 300 hapo. Vichenji chenji. Hata noti kama zipo.
Baba, hujaniambia lakini ulikuwa unaelekea wapi? Unajua nilikuwa sijakuona mzee wangu. Samahani. Na sio kwamba nilikuwa nakupita. Iwapo ningekuona kwa haraka ningesimamisha gari, lakini nilikuwa na focus na barabara. Si unajua ukiwa dereva lazima uwe makini barabarani. Twende basi nikupeleke unapoelekea baba. Usijali kwa hela ya pombe, utapata.
Mama, usijali kuhusiana na mimi. Mimi nazunguka zunguka tu hapa. Niko nazunguka zunguka hii najaribu kupigwa na hewa. Unajua nimekaa sana huko nyumbani. Na ukikaa na ule binti wangu, si unamjua Moana? Ni anaongea kama redio ambayo haina beti, mara saa nyingine akorome, mara atoe sauti. Wewe unaelewa bwana. Ndio nimetoka nipigwe na upepo kidogo, angalau akili iweze kuchangamka. Wewe nipatie tu pesa kadogo.
Sawa baba, hakuna shida. Ingia kwenye gari ili niweze kukukabidhi hiyo pesa. Unajua sio vizuri kuweza kutoa pesa ukiwa umesimama namna hiyo. Mtu anaweza kuona akakunyang'anya ama akakuteka, haitokuwa vizuri.
Mama, unataka kunipa mfuko mzima wa pesa? Hey, ngoja nizunguke kwanza. Mama, mama, mama. Ubarikiwe mama. Yaani mama, hii pesa ulionipa. Ubarikiwe mama yangu. Yaani huyo Nelson hata akikuwekea tu ngeni, wewe niambie, mimi nitamvunja huo mguu. Nitamvunja mguu. Mwanamke unatunza familia. Unamtunza na yeye mwenyewe unamlisha. Yaani yule tena ikiwezekana mgeuze kama hata kambwa. Unaweza kumpatia kazi zote zinazotakiwa na hata ubanduka. Na kuhakikishia.
Baba, nashukuru. Lakini Nelson ni mtu mwema sana. Hawezi kufanya kitu chochote kibaya. Baba, mimi nilikuwa na wahi naelekea kazini na leo nina kikao. Umesema nikakushushe wapi baba?
Mama, hakuna haja ya kunipeleka mahali popote. Mimi nitashuka hapa, nitatembea. Yaani hii miguu yangu ni zaidi ya hiyo gari. Yaani natembea. Natakata barabara mama. Natakata barabara. He. Wewe ufike mama, ukafanye kazi vizuri. Ukafanikiwe. Miungu yote ianguke juu yako na iweze kukusaidia.
Asante sana baba mkwe, nashukuru. Hivi kaka, wewe una matatizo gani jamani? Unajua kwamba mama anaumwa sana, yupo hospitalini na hana mtu yoyote wa kuweza kumsaidia. Nimejaribu kukupigia simu, nimejaribu kukutumia ujumbe, lakini hakuna chochote ulichokiona wala kukijibu. Kaka, mama yetu anakufa. Nimemfuata Dakidoti, lakini anachojali ni kuendekeza ugomvi ambao yuko nao na mama. Hakuna mtu yoyote ambaye anataka kumsaidia mama. Nimepitisha daftari na wengine kulichana.
Unajua mdogo wangu, unaongea kama vile mtoto wa kike. Hebu ongea ukiwa umekaza sauti vizuri kiume. Mama anaumwa. Kuumwa si kila binadamu anaumwa. Kuumwa ni sala. Inabidi asali na kumrudia muumba wake. Mama amefanya mengi mabaya. Nani asiyejua mama amenyanyasa watu? Huyo Kidoti mwenyewe mama amemnyanyasa. Kwanza yuko wapi huyo Kidoti? Eh? Umemfuata wapi? Akamsaidia huyo mama.
Yaani kaka, wewe unaongea kama mvuta bangi vile. Mama yetu yuko hospitali anaumwa. Yule ni mama yetu sisi, sio mama yake Kidoti. Huyo Kidoti sasa hivi kana pesa huko, anakaa migorofani huko. Kaolewa na mzee mmoja hivi. Ye maisha yake mazuri. Alafu sasa unataka kusema nini? Unataka kufanya nini? Eh? Kaka, twende tukamsaidia mama yetu. Yule ni jukumu letu, sio jukumu la Kidoti. Hata kama mama alimnyanyasa.
Hebu dogo, acha kupaniki. Acha kupaniki wewe. Huyo bi mkubwa alikuwa mchawi tena mshirikina kweli kweli. Umesahau hata namna alivyokuwa ananifukuza hapa nyumbani. Wewe unajua mimi nilikuwa wapi mpaka uanze kunisumbua hapa na pale? Sikiliza nikwambie wewe dogo. So una kazi ya kunipanikia tu hapa na kuniambia vitu vya ujinga. Mimi ninachoweza kukisema ni kitu kimoja. Wewe dogo, inabidi uwe na akili timamu. Yule bi mkubwa akifa sasa hivi, hizi mali tutagawana sisi.
Hivi bro, unaongea vitu gani wewe? Yaani bi mkubwa afe, alafu wewe utapata faida gani? Mali gani ambazo uko nazo? Mali gani bi mkubwa yuko nazo? Ungejua madeni yaliyoko katika hizi nyumba, usingesubutu hata kusema.
Megan, unahitaji kitu chochote niweze kukusaidia? Kwa sababu nakuona tokea umeingia hujatoka kabisa. Megan, sio ambaye niliyemzoea. Nimemzoea mwanamke shupavu, mwanamke ambaye akija ofisi nzima inachangamka. Kila mtu anakaa katika nafasi yake, kila mtu anaweza kujisimamia katika majukumu yake. Lakini angalia watu wamelegea hapa kazini, ni kwa sababu ya binti yako. Karibu Megan. Niko hapa kibarua wako.
Shafi, kuna jambo moja ambalo hulielewi. Megan niliyoko mbele yako sio yule Megan ambaye niliyepita. Haijalishi tulikuwa vipi huko nyuma, lakini sasa hivi ni wakati mwingine. Ule wakati uliopita haupo tena katika nyakati zetu. Nataka usimame katika majukumu yako ya kazi na kufanya kazi. Swala la mimi na mwanangu na nani anafanya kazi, mimi na mwanangu ndio tutakaojua. Unanisikia vizuri? Ningekuwa ni wewe ningejituma zaidi katika kazi.
Nini tena kimetokea jamani? Si tulikuwa tu vizuri. Megan, mimi si mtu wako, kipanga wako ambao unaweza kunitumia katika kitu chochote. Megan, mimi sikupigi vita, lakini najaribu kukuonyesha, na hata ukitaka nikueleze yale yaliyotokea wakati ukiwa haupo, mimi niko tayari kuweza kufanya hivyo. Ni kama vile unanikimbia, ni kama vitu haviko sawa baina yetu. Napata wasiwasi.
Hivi unajisikia utumbo unaoongea? Kitu gani ambacho hakiko sawa baina yetu? Wewe ni nani katika maisha yangu? Sikiliza nikwambie, nina familia ambayo inanipenda na kunijali. Kwako ni kama nilipotea njia tu. Naomba ukae mbali na mimi. Fanya kilichokuleta hapa, na ukishindwa, mimi mwenyewe Megan ndo ambaye nitakuondoa katika hii kampuni usipoangalia vizuri.
Sia, nadhani bado unanichezea na kunifanya mimi kama mpumbavu. Mwanaume anapoongea kitu chochote inabidi kifuatwe. Umenisikia vizuri? Nitakaposikia ndugu zangu wana malalamiko yoyote kukuhusu wewe, utabeba mabegi yako na kuondoka. Hakuna mtu yoyote ambaye ataniona kama mimi nimefanya makosa. Hii itakuwa ni kwa sababu ya roho mbaya yako.
Frenki, nikuulize jamani, mimi ni mke wako kweli? Thamani ya mimi kama mke wako imeenda wapi? Kwa nini unakuwa unanifanyia vitu vya ajabu? Hao ndugu zako ndo ambao wamekuwa wakinipanda kichwani, wamekuwa wakinionyesha makucha ambayo mimi kabisa sitaki kuyaona. Frenki, kama huyu shangazi yako Makana, yaani kila wakati amekaa katika shingo yangu, yaani kama anataka kunikaba jamani.
Usije ukaniletea uendawazimu wewe mwanamke. Unanisikia vizuri?
Nakujua vizuri kuliko mtu mwingine atakavyosema anakujua vizuri. Sasa kwa taarifa yako, chakula huku ndani ni mimi nanunua. Sitaki mtu yoyote apangiwe anakula nini, na iwapo wakivuka mipaka yao, niko hapa, njoo niambie, sio kuwatukana matusi. Hii nyumba sio ya uvuta bangi.
Yaani mimi nimekaa kama sanamu, sithaminiki hata kama mke jamani. Hata nijieleze kitu gani, hakuna mtu yuko tayari kuweza kunisikiliza. Hata nikijaribu kuweza kupambana, nitaonekana mimi Sia bado ni mjeuri kwa sababu ya yale yaliyotokea nyuma. Lakini kama ungelijua, usingesubutu kuyafanya hayo unayoyafanya dhidi yangu. Najisikia unyonge jamani.
Mama, kiukweli kuna kitu kinanishangaza. Megan amerudi.
E Mungu, nakushukuru Mwenyezi Mungu. Megan amerejea?
Ndiyo, amerejea, na kinachonishangaza kabisa ni yale mabadiliko ambayo yuko nayo. Nilijua kwamba tutaanza kugombana. Nikaanza kujihami mama. Nilitaka hata niache kazi. Lakini unajua ni nini? Megan alikaa na kuniomba msamaha. Jambo ambalo mimi mwenyewe sikulitarajia. Sijui Megan amekutana na nini huko polisi. Kunaonekana kama kumezaa matunda. Na unajua amesema nini? Anataka kuja kukuona na kuzungumza na wewe. Kwa hiyo utakapomwona hapo usishangae.
Namshukuru Mungu kwa maisha ya dada yako. Kama ameweza kurejea, Mungu ni mkubwa. Na kama amembadilisha, ndipo ninapofurahi zaidi. Kwa sababu sikujua kama wewe na Megan siku moja mngeweza kukaa na kuzungumza. Hata sasa Bwana ametenda. Lihimidiwe jina lake. Megan amerejea na anataka kuja kuniona mama yake. Kwa kweli Mungu ni mkuu.
Tuombe isiwe ni moja ya mbinu zake, kwa sababu yule mtoto wako jamani ana vituko. Kwa vituko tu amejaliwa. Mama, tuendelee kumwomba Mungu mambo yaweze kwenda vizuri kwa upande wake, lakini kwa kweli sina uhakika. Mimi ninachojua tu amerejea, na mabadiliko mimi ninayoyaona ni ya tofauti. Ngoja tumsubiri, labda ana kitu atakuja kukwambia. Huwezi kujua.